Kazi yake katika mwili ni ya umuhimu mkubwa ambao umezungumzwa kuhusiana na kazi, na yule ambaye hatimaye anahitimisha kazi ni Mungu mwenye mwili na siyo roho. Baadhi ya watu wanaamini kwamba Mungu wakati fulani anaweza kuja duniani na kumtokea mwanadamu, ambapo atawahukumu wanadamu wote, akimjaribu mmoja baada ya mwingine bila mtu yeyote kupitwa. Wale wanaofikiri kwa namna hii hawafahamu hatua hii ya kazi ya Mungu mwenye mwili. Mungu hamhukumu mwanadamu mmoja baada ya mwingine na hamjaribu mwanadamu mmoja baada ya mwingine. Kufanya hivyo sio kazi ya hukumu. Je, upotovu wa wanadamu wote si ni sawa? Je, kiini cha wanadamu wote hakifanani? Kinachohukumiwa ni dutu ya mwanadamu iliyopotoka, dutu ya mwanadamu iliyopotoshwa na shetani na dhambi zote za mwanadamu. Mungu hahukumu makosa madogo madogo ya mwanadamu na yasiyokuwa na umuhimu. Kazi ya hukumu ni ya uwakilishi na haifanywi mahususi kwa ajili ya mtu fulani. Badala yake ni kazi ambayo kwayo kundi la watu wanahukumiwa ili kuiwakilisha hukumu ya wanadamu wote. Kwa yeye mwenyewe kufanya kazi yake katika kundi la watu, Mungu mwenye mwili anatumia kazi yake ili kuwakilisha kazi ya wanadamu wote ambayo inaenea taratibu. Kazi ya hukumu pia ipo hivyo. Mungu hahukumu aina fulani ya mtu au kundi fulani la watu, bali anawahukumu wasio na haki wote miongoni mwa wanadamu. Upinzani wa mwanadamu kwa Mungu, kwa mfano, au mwanadamu kutomcha yeye, au kusababisha usumbufu katika kazi ya Mungu na kadhalika. Kile kinachohukumiwa ni hulka ya mwanadamu ya kumpinga Mungu, na kazi hii ni kazi ya mashindano ya siku za mwisho. Kazi na neno la Mungu mwenye mwili lililoshuhudiwa na mwanadamu ni kazi ya hukumu mbele ya kiti kikuu cheupe cha enzi wakati wa siku za mwisho, ambacho kilibuniwa na mwanadamu katika kipindi cha siku za nyuma. Kazi ambayo sasa inafanywa na Mungu mwenye mwili ni hukumu yenyewe mbele ya kiti kikuu cheupe cha enzi. Mungu mwenye mwili wa leo ni yule Mungu anayewahukumu wanadamu wote wakati wa siku za mwisho. Mwili huu na kazi, neno na tabia yake yote, vyote ni ujumla wake. Ingawa mawanda ya kazi yake ni finyu na hayahusishi moja kwa moja ulimwengu wote, kiini cha kazi ya hukumu ni hukumu ya moja kwa moja kwa wanadamu wote. Si kazi inayofanywa kwa ajili ya Uchina tu au kwa idadi ndogo ya watu. Wakati wa kazi ya Mungu mwenye mwili, ingawa mawanda ya kazi hii hayahusishi ulimwengu mzima, inawakilisha kazi ya ulimwengu mzima, na baada ya kuhitimisha kazi ndani ya mawanda ya mwili wake, ataipanua kazi hii mara moja katika ulimwengu mzima. Kwa namna ile ile, Injili ya Yesu ilienea ulimwengu mzima baada ya kufufuka kwake na kupaa mbinguni. Bila kujali endapo ni kazi ya roho au ni kazi ya mwili, ni kazi ambayo inafanywa ndani ya mawanda finyu, lakini ambayo inauwakilisha ulimwengu mzima. Wakati wa siku za mwisho, Mungu anaonekana kufanya kazi yake kwa kutumia utambulisho wake wa Mungu mwenye mwili. Na Mungu mwenye mwili ni Mungu anayemhukumu mwanadamu mbele ya kiti kikuu cheupe cha enzi.
Bila kujali endapo ni roho au mwili, yule ambaye anafanya kazi ya hukumu ni Mungu anayemhukumu mwanadamu katika siku za mwisho. Hii inafasiliwa kwa kuangalia kazi yake na haifasiliwi kulingana na umbo lake la nje au sababu nyinginezo. Ingawa mwanadamu ana dhana za maneno haya, hakuna anayeweza kukana ukweli wa hukumu ya Mungu mwenye mwili na kuwashinda wanadamu wote. Bila kujali ni jinsi gani unatathminiwa, ukweli ni, baada ya yote, ukweli tu. Hakuna anayeweza kusema kazi imefanywa na Mungu lakini mwili si Mungu. Huu ni upuzi, maana kazi hii haiwezi kufanywa na mtu yeyote isipokuwa Mungu mwenye mwili. Kwa kuwa kazi hii imekwisha kamilika, kufuatia kazi hii, kazi ya hukumu ya Mungu kwa mwanadamu haitatokea kwa mara ya pili. Mungu wa pili katika mwili amekwisha ikamilisha kazi yote ya usimamizi, na hakutakuwa na hatua ya nne ya kazi ya Mungu. Kwa sababu yule anayehukumiwa ni mwanadamu, mwanadamu ambaye ni wa mwili na ambaye amepotoshwa, na siyo roho ya shetani ambayo inahukumiwa moja kwa moja. Kazi ya hukumu haifanywi katika ulimwengu wa roho, bali miongoni mwa wanadamu.